Ndio maana shukuru Mungu, you've maintained.
Tuchukue taarifa alafu tuzungumze ama.
Bila shaka.
Naam, aliyekuwa rais wa soka nchini Nick Mwendwa amekamatwa tena masaa machache baada ya kupata afueni baada ya mahakama ya ufisadi kutupilia mbali kesi iliyomkabili ya ufisadi hapo jana. Mwendwa alitolewa lawama hapo jana na koti moja hapa jijini Nairobi iliyotoa uamuzi wake, huku Jaji Eunice Nyutu akimwondolea lawama kwa ukosefu wa ushahidi. Kwa mkia leo Mwendwa alitakiwa kufika katika afisi za makao makuu ya idara ya upelelezi, huku duru zikieleza kwamba ofisi hiyo ya mashtaka ya umma inatarajia kuanzisha kesi upya. Somo, wazungumziaje swala hili?
Limekuwa tata na limekuwa nyeti Hasani.
Manake jana
Kwa sababu gani? Ni kama wanasema huna kesi. Ona, kwa kuondolewa ile kesi inamaanisha huna kesi, hakuna ushahidi.
Naam.
Wale mashahidi ambao labda walitarajiwa na kesi haipo, hakuna mashahidi. Sasa tena kukamatwa inamaanisha hatujui ni kesi gani atafunguliwa nayo sasa, hatujui Hasani. Sasa ni kesi gani? Lakini wewe unajua alikuwa na msururu wa kesi. Sana sana ule ubadhirifu wa fedha wakirejelea AFCON, unakumbuka mambo mengi mengi. Sasa hatujui ni mashtaka gani mapya
Lakini huu na hivi jaji alivyosema kwamba hakukuwa na ushahidi,
hidi kuonesha kwamba ile kesi iliyokuwepo imetupiliwa mbali, hakuna kesi.
mtupiliwa mbali.
Tumekubaliana. Sasa hii ni safari nyingine imefunguliwa.
Ni safari nyingine tena.
Ndio waambiwa eti mkono wa serikali mrefu. Yaani wajua wanaweza amua sani wakuzuilie tu, yani kwa vile wapendi tu unapotangaza na sura yako.
Ni mrefu sana. Sura yako ama sura yako. Naam, tuendelee mbele, tuende katika mashindano ya raga, manake timu ya Kenya hii ya Kenya Simbas iliingia fainali ya michuano ya kufuzu kwa kombe la dunia katika raga baada ya ushindi wa alama 30.
Naam.